Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki kwa video nyingine ambaye mtangazaji wa Syria akiwa anatangaza Israeli wamepiga bomu katika jengo walikuwa anatangaza. Tutaangalia jinsi anavyokimbia mtangazaji.
A Syrian TV broadcaster was reading the news when Israel, which also has Druze citizens, bombed Syria's army headquarters and defense ministry.
Unaona, hivyo ndivyo alivyokimbia.
Al-Sharaa told us Israel also bombed the grounds of his presidential palace twice.
Yaani hapo ndo Israeli naye anavyofanya hivyo tena huko
في أحد المرات لم أكن في القصر.
One time I wasn't there, but the other time I was in the palace close to the site that was bombed.
Syria. Unasikia?
To target the palace to convey a message, that's not a message, that's a declaration of war.
Yaani anasema mara ya kwanza nilikuwa niko pale, lakini mara hii ya pili sijakuwepo.
إعلان حرب
But Syria doesn't want to engage in wars, and it doesn't want to be a threat to Israel or anyone else.
Yaani huyo ndo rais wa Syria. Unasikia? Sisi hatuko tayari kupigana na vita na hatuko tayari kukosana na mtu yoyote.
Israel said publicly their intention was to protect a minority group there, the Druze.
Ndivyo anavyosema.
And the prime minister said he had to protect them because your forces did not.
ثم هذا شأن يعالج
This is a Syrian internal matter that should be resolved legally by Syrian authorities.
السلطة السورية.
Your government has been discussing a security agreement with Israel.
Anasema sisi hatuko tayari kukosana na mtu yoyote wala hatuna shida yoyote, lakini anaambiwa Israeli wamesema, prime minister wao wamesema yuko tayari kuprotect Waisraeli popote walipo.
Does that, for you, mean that Israel has to return all of the land that it seized after the Assad regime fell?
During negotiations, yes, for sure.
Sasa wewe unasemaje? Yeye anajibu anasema mimi siko tayari na vita na sina tayari kupigana na mtu yoyote kwa nchi yoyote.
Israel must retreat from any point taken after December 8th. Syria has not provoked Israel since we arrived in Damascus.